Hii idadi ya watu hii ambayo iko hapa mkoa wa Arusha, maanake ni kwamba ni watu ambao watatumia fedha zao pia katika maeneo mbalimbali kupata huduma za kijamii, kwa maana kwamba vyakula watakula ambavyo vinatengenezwa na kupikwa hapa katika mkoa wa Arusha na hata vile ambavyo vinalimwa hapa pia katika mkoa wa Arusha, lakini kadhalika room ambazo watatumia kulala kwa siku zote za tamasha hili basi zitakuwa pia zinasababisha mkoa wa Arusha unapata fedha. Lakini kadhalika tunazungumza kuhusu mafuta kwenye vituo vyetu vya mafuta ambavyo viko hapa mkoa wa Arusha. Maana yake ni kwamba gari zote hizi zaidi ya 1000 hazitembei bure, zitawekwa mafuta na watawekea mafuta kwenye vituo vyetu hivi vya mkoa wa Arusha. Kwa hiyo vituo hivi vimeajiri watu wangapi? Watu wangapi wanafanya kazi kwenye vituo hivyo? Watu wangapi wanajishughulisha na masuala ya vyakula, kuanzia wakulima wadogo wadogo wa mboga mboga, wauzaji wa mafuta, wauzaji wa bidhaa nyingine za kilimo. Maana yake ni kwamba mzunguko utakuwa ni mkubwa zaidi katika masuala ya kiuchumi katika mkoa wetu wa Arusha, na hivyo kuongeza pato la mkoa wa Arusha, lakini pia pato la nchi yetu ya Tanzania kwa ujumla wake. Hayo manne makubwa ambayo nimekujuza mtazamaji, ndio ambayo tunayataraji kwenye tamasha hili, ndio ambayo tunayataraji kama matokeo ya tamasha hili la Land Rover Festival. Kwa hiyo tunaamini kabisa iko namna ambavyo kila mmoja atanufaika, kila mmoja ataiona tija ya tamasha hili ambalo linafanyika kuanzia leo tarehe 12 mpaka tarehe 14 mwezi Oktoba mwaka 2024, likitarajia kuzunguka maeneo mbalimbali kwa ajili ya hayo ambayo tunayazungumza, kwa ajili pia kuitangaza Arusha, kwa ajili ya kuvutia utalii Arusha, kwa ajili ya kuweka rekodi hizo tatu ambazo nimekujuza, lakini zaidi pia kwa ajili ya kusisimua utalii wa mkoa wa Arusha.